Lengo la sisi TASAC kuwa hapa katika maonyesho haya ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wenzetu, wadau wa kiserikali na wasiokuwa wa kiserikali, kuhakikisha kwamba mahala pa kazi kwa wafanyakazi panakuwa ni mahala salama, kutokana na kauli mbiu yetu ambayo inasema athari za mabadiliko ya tabia nchi katika usalama wa afya kazini.
Kwa sasa tunafanya uondoshaji na ugomboaji wa shehena kwenye kemikali zinazotumika kwenye migodi, madini, kwa maana upande wa madini tunafanya na makinikia, kwa maana tunadili na ugomboaji na uondoshaji wa makinikia, lakini vile vile tunadili na ugomboaji na uondoshaji wa nyara za serikali kwa maana ya government trophy. Lakini vile vile tunafanya uondoshaji na ugomboaji wa wanyama hai kama walivyoelezewa kwenye sheria ya wanyamapori. Lakini pamoja na hiyo, bidhaa ya tano ambayo tunaihudumia ni vilipuzi pamoja na silaha. Kwa hiyo chini ya idara ya biashara za meli tunahusika kwenye uingizaji na uondoshaji wa bidhaa hizo za kipekee ambazo nimezizungumzia.
Huduma za usafiri kwenye maji zinatolewa kwa usahihi na kwa viwango ambavyo ni sahihi. Katika kufanya hivyo, tunadhibiti watoa huduma ambao wanatoa huduma katika usafiri wa maji. Watoa huduma hao ni mawakala wa meli, shipping agents, mawakala wa uondoshaji na ugomboaji wa mizigo bandarini, clearing and forwarding agents. Lakini pia tunawadhibiti wakusanyaji na watawanyaji wa mizigo, cargo consolidators na deconsolidators. Tunadhibiti pia watoa huduma ndogo ndogo ndani ya bandari, wanaitwa MPs, Miscellaneous Port Service. Tunadhibiti pia waendeshaji wa bandari, tunadhibiti bandari kavu, lakini tunadhibiti pia wale ambao wanahakiki mizigo pale bandarini. Katika kuwadhibiti watoa huduma hao, tunachokifanya kikubwa ni katika utoaji wa leseni, uhuishaji wa leseni, lakini pia ufutaji wa leseni. Tunaweka viwango vya kutoa huduma na bidhaa, lakini pia tunaweka vigezo na masharti ambalo watoa huduma tunaowadhibiti wanatakiwa kuvifata wakati wanatoa huduma. Pia tunashughulikia malalamiko, na kukiwa na malalamiko yoyote juu ya mtoa huduma na mtoa huduma ama mtoa huduma na mteja,